Vipi tena naye mwanamume kuosha vyombo?
Kwani haruhusiwi?
Hamna. Zuu yuko wapi?
Ah, kaenda kuzurura huko, hata sijui wapi kaenda kuzurulia. Kama jina lake Zuu Zuhura Zurulaji.
Aya kaa hapa.
Hmm?
Kaa hapa.
Kwani?
Wewe nyanyuka bwana, kaa hapa. Maswali. Ah, shika. Nishike vizuri kama unavyoshika roho yako eh.
Mm.
Sasa je, wewe namba yangu si unayo?
Eh, nazo.
Sasa mbona kunitafuta nije kusaidia kuosha vyombo?
Ah, si nilikuwa anajua Zuu yupo. Alafu sijui kameenda kuzurulia wapi. Yaani kazurulaje kama jina lake. Zuu Zurura, Zuu Zuhura.
Yaani unajua kabisa Zuu hayupo, alafu unakaa unaosha vyombo mwenyewe, alafu mimi nipo namba zangu unazo kweli? Mzima lakini.
Eh, mimi nipo.
Mm. Basi ngoja tumalize tupike.
Hmm?
Ngoja tumalize tupike.
Si utachelewa nyumbani?
Nyumbani na mwana. Siwezi kuchelewa nyumbani. Hivi je, nikuulize kitu?
Uliza tu.
Una mpenzi?
Ah, naweza nikasema ninaye lakini tumeshaachana.
Ah, umeachana? Na ule Roda?
Ndio huyo huyo.
Ndio wako aliniambia anakusumbua sana. Kwa umeona muvoni.
Kawaida yenu wa dada bwana, mambo hayo.
Hamna bwana, so pole lakini.
Asante, ndo changamoto za mahusiano bwana. Sasa hivi wadada ndo mlivyo, akili zenu zimecharuka sana. Yaani usipomzingatia tu kwenye masuala ya pesa, yeye anaanza kuleta noma. Unaona? Kwa hiyo nimeamua tu sasa hivi nikae mwenyewe hivi hivi na maisha yangu, nikae na mdogo wangu hivyo nimsaidie aweze kutimiza hata ndoto zake tu. Kwa sababu kila kitu naona kwenye mahusiano mimi yani kama vile sina bahati.
Nikaja nikakaa hapa nikaja nikapigwa.
Ah, nani akupiga bwana wewe? Kwanza wewe ulivyo na mwili wewe anakupiga.
Nakuja kupigwa hapa.
Naondoka sana. Ndio wewe kwako. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Amna, nimekuuliza tu.
Sawa. Kwa unaondoka saa ngapi?
Nini? Ah, sijajua. Nitaenda tu. Hata usiwaze. Jay. Jay.
Mm?
Njoo mara moja. Mbona humu ndani sijaona sehemu ya kuweka unga mboga?
Unga?
Eh, unga na mboga nipike haraka haraka.
Sio wenyewe mpaka tushasahau unga unaweka wapi na mboga inawekwa wapi. Sio tunanunua tu nani kilo moja tunapika na mboga hivyo tunanunua 500 tunakula. Kama ndagaa hao tunaishi nao.
Kwa inamaanisha hamna kitu ndani cha kupika?
Hamna chochote, ndio maana Zuhura ameenda kuzurura huko na miguu yake.
Wewe namba yangu si unayo?
Eh, na.
Ah, basi nenda kwa wakala ukanitumia namba ya lipa ya Yasi. Alafu mambo mengine nitakuelekeza kwenye simu.
Ah, sawa, hamna shida.
Eh, au ungependa leo tule nini?
Leo mimi chochote tu nakulaga isipokuwa tu panya na nyoka.
Ah, haya basi nenda, alafu hapa si kuna sehemu bucha la nyama karibu?
Ndipo hapo mtaa wa pili hapo.
Ah, basi ukitoa pesa nitakuelekeza.
Ah, sawa.
Haya basi wahi kurudi.
Ah, sawa.
Oa Jay. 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 We Jay. We Jay wewe. Ah ah. He?
Eh.
Mtoto abujubuju. Eh, mtoto jicho, mtoto shavu. Hey! Ukimwangalia juu kama nyigu, chini kama kijiko. Wewe. Afu huwezi amini nimekuja na hasira hapa, lakini nilivyokuona umetuliza barafu ya moyo wangu. Yaani kwenye friji umeganda. Hasira zangu zote chwe. Sikiliza. Mtoto fulani hivi amazing. Afu endana na mimi. Achana na huyu mtu ajabu ajabu, eh? Kwanza ukiniangalia handsome boy, Black Mamba, nikitabasamu na vimadimpo hapa, eh? Unavyoniona. Kama Asake, mimi Marekani wananiita HB handsome boy, mademu wanazimika tu huko. Wow, kibuzi mtu mweusi handsome boy Black Mamba. Mimi nakaza kuitikia tu Kinyamwezi. Yes madam.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Subiri kwanza. Ongea kilichokuleta na mambo mengi ndani. Hapo umefuata nini?
Hey, nimefuata nini? Mimi nimekufuata wewe mtoto. Hey, abujubuju wangu. Mimi nimfuata nani? Unadhani mimi naweza nikamfuata mpuzi? Je, mimi nimfuata wa nini? Nimekufuata wewe kwa sababu nimekufuatilia toka mwanzo mpaka unafika hapa. Nikasema wewe nifuatilie mpenzi wangu, abujubuju wangu, mtoto jicho, mtoto kope. Ah, wewe mtoto unanichanganya kwenye barafu ya moyo wangu. Sikiliza sasa. Zila mikanyago hapa kama unavyoniona. Foni za bei, mikanyago ya kwenda nini, angalia nilivyopoa Mnyamwezi. Sikiliza. Yeye hana lolote huyo. Yeye anakuharibia. Ila mbona kama yeye ana nyota sana huyu. Nyota kama kaswa ya magonjwa huyu. Kila demu wake. Ngoja hapa hapa sishindwe. Huyu kashaanza kukubali huyu. Tunafanyaje sama mkali hapo wenyewe?
Mwacha maneno mengi bwana, ongea kilichokuleta.
About love.
Love gani unaongelea?
Hey. Ah, hapa sasa naanza kupata kitu au mbona kama wazo wangu yapo sahihi. Siku ile zile akachukua namba alikuwa anamtongoza kaka yake nini? Sikiliza. Baki na mimi bwana. Achana na Jay. Hana lolote, yani yeye yupo yupo tu. Mademu wote wake. Mtu ana mademu karibia saba. Ana Roda, sijui ana nani, ana nani.
Wewe una ngapi?
Ndio wewe mmoja tu hapo.
Wewe unaona hapa mimi niko wapi?
Ah, wewe utakuja kumsalimia mdogo wake Jay tu, mimi najua hilo. Afu sikiliza, mbona mimi? Likirozi mimi baba yangu. Sio mpaka midevu tumefanana, utofauti mimi sina kipara, yeye ana kipara tu. Ya akamuli aka bado sija nani, sijataka tu kunenepa. Ndio maana babangu mwana kibonge afu mile namna gani chembamba. Kwanza naangalia jua likinipiga ninavyokuwa nazidi kuwa handsome. Niangalie.
Aya, umemaliza? Niko mimi na Jay.
Mimi hainihusu, mimi nakufuata wewe mpenzi wangu.
Mpenzi wako nani?
Jamani. Kwa leo huyu mimi umenisahau, leo huyu mimi umenikataa. Babangu mimi kilozi ana pesa. Nikubalie bwana, au sio?
Nilikuwa na pesa, nilikuwa na poyanga.
Sikiliza bujubuju. Eh? Ukiwa na mimi nafasi yangu huwa ni moja tu. Usikubali kuipoteza. Kuja kama chafya, ukifanya sie. Yaani ikipita ndio imepita. Niangalie kwanza mtu fulani hivi amazing. Kwa nini mnapenda kuwa na watu ambao hawathamini, hawajali? Eh? Hebu niangalie mtu fulani hivi amazing jamani. Mbona nyinyi wanawake mnakuwa hamna nini? Eh. Bwana mimi unanichanganya sana wewe mtoto. Nikubalie bwana, au sio?
Nilikuwa na pesa, nilikuwa na poyanga.
Sasa kupuyanga si kwa ajili yako wewe jamani. Eh? Mimi napuyanga kwa ajili ya kufuatilia wewe mamkali, mampenzi. Sasa nimepuyanga vipi?
Ninapuyanga na kufuatilia wewe mamkali. Nakusikia unamuita Jay, kuna shida naye gani?
Jay. Mimi sina shida na Jay.
Ah, mbona uko unamuita?
Mimi lengo langu mimi najua sasa hapa Jay hapa sasa hayupo. Najua sasa hivi uko wewe bujubuju ndio umefika. Kwa hiyo nasema nikigonga mlango hapa utatoka wewe. Au sio? Eh? Haijaisha. Haijaisha wanangu, mimi nawaambia. Kwani hujaji nani yeye? Huyu mwanangu kama hana nyota ya magonjwa huyu. Niko hapa. Niko hapa. Ndio maana siku ile nimeona kadogo kake kanachukua kanampa namba. Nikaanza kujiuliza, wewe ndio unataka wewe marafiki lakini Zuhura hana simu. Kumbe Zuhura kamtongozea kaka yake ambaye ni Jay. Loda Jay. Sasa mimi hapa naharibu kote kote. Yani Samboy zile mikanyago hapa. Loda yuko jinsi nilivyopiga zile swaga za kivampire, swaga za Kimarekani. Za kiasa kiasa yake. Najua atakubali tu. Bado ya bujubuju. Sema mwanangu lina minyama hilo na nini namna gani? Kaka kijiko bulldozer. Ila hamna ile haijaisha. Baridi hamna noma.
Nini tena?
Sikiliza, usiwe mkali. Unajua nini? Mimi nigea namba yako ya simu. Unajua mimi nyumbani kwetu ni Katoro. Alafu ukinigea namba nitakufanyia connection za kwenda Katoro huko. Yaani kule kule nyumbani kule. Hela ya chai. Hela ya chai tu. Bilioni hiyo, bilioni 1. Vile vichenji chenji vile ni milioni 200. Unigea namba ya simu, maliza kama chizi hapo wenyewe.
Chefu.
He? Huu vipi? Unajua watu tuna bahati kama hivi hivi. Eh? Bilioni 1 utaki? Ah. Sema hamna noma. Kaswida wewe.
Jamani we baba, nimekwambia nataka dawa ya mtu alale tu kwa muda, sio ya kumuua.
Sawa, je, bei yake utaiweza?
Bei yake kwani bei yake shilingi ngapi?
Ni 30,000 kijiko kimoja.
Ah, matumizi yake natumia tumia vipi?
Unaweza ukaichanganya katika kinywaji chochote au chakula chochote, akila tu anaanza kupotezwa nguvu.
Aha, basi haina shida. Basi mimi hapa kesho nikitoka hivi kazini nitakupitia nije niichukue.
Unakaribishwa sana, karibu.
Haya, sawa, haina shida. Yes. Yaani hapa dili langu likitiki. Huyu Sharoni hela yake simpi. Je, anakuwa wangu. Yaani hapo mambo moto. Acheza na White Dent eh. Sasa napenda kwa oh White Dent. Yaani kisha tiki. Na je nikimweka hapa. Yaani hapa mambo lele lele. Nakuwa Mrs. J. Kama najiona. Cheza na mimi.
Sawaisha kamwe niwe na love, lakini nashangaa kwa nini nakwama kwako tu. Sio rahisi kusema penzi na hii ni truth. Jinsi unavyokalia fikra zangu ndio nakoa my muse. Nitabaki kuwa wazi unavyoshika moyo wangu, sina haja ya kuficha, ni wazi unajua kweli. Na sasa nataka kusema na ni lazima.
Mbona unaniangalia hivyo?
Amna, kuna kitu nilikuwa nakifikiria.
Kitu gani?